Mtazamaji wangu, salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba ulikuwa na wiki ambayo ilikuwa ni ya baraka. Hiyo jana ukawa na ibada ya weza na kubarikiwa pale kanisani. Na asubuhi ya leo ninaamini kwamba pia umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana kulindwa tu wiki mzima, sio jambo la kawaida. Hivyo basi tunafaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia ameweza na kutubariki na wiki ingine ambapo pia tunafaa na kumshukuru. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na pia ninakukaribisha ili tukaweze na kutembea pamoja hii wiki yote, wakati ambapo kila asubuhi kupitia hiki kipindi mtumishi wa Mwenyezi Mungu atakuwa anatunyunyizia baraka, pia anakuwa akitubariki sana. Pia ningetaka kukumbusha kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jackson Mutinda. Alikuwa kanisa lingine, lakini kwa sasa yuko katika kanisa la ABC Lumbwa. Lumbwa iko katika maeneo ya Tawalia Sub Pastorate katika uongozi wa Iveti Pastorate. Pia ningetaka kuchukua tu hii nafasi ili nikaweza na kumkaribisha katika haya maeneo mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Mungu na akubariki, Mungu naendelea na kukuongoza ukiwa pale maeneo ya ABC Lumbwa, ni kwa sababu ya kazi yake. Na asubuhi ya leo nimeweza na kumkaribisha ili akaweze na kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu. Pia nawe mtazamaji wangu ninakukaribisha ili tukawe pamoja katika kupokea baraka za Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Karibu.
Penda mtazamaji, asubuhi ya leo na pia siku ya leo, naomba nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa ni matumaini yangu mahali ulipo mzima, na vile vile tuna jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu yeye amekuwa mwaminifu katika yote, na tunamshukuru kwa sababu ya upendo na baraka zake ambazo ametujalia. Na hivyo basi naomba tukaweze kuingia katika kipindi cha neno la Mungu kwenye kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Hivyo ni matumaini yangu tunabarikiwa kwa pamoja, na ninaamini ya kwamba katika neno la Mungu siku ya leo tutaweza pia kuinuliwa. Naomba tukaweze kupata maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa sababu ya upendo wako na kwa sababu ya baraka zako. Asante kwa sababu ya ulinzi na upendo wako Mfalme ambao umeonyesha katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo na pia kwa ajili ya runinga hii ya Undugu TV, na vile vile tunaomba kwa ajili ya mtazamaji ili ukaweze kumtia nguvu asubuhi ya leo tunapoingia katika neno lako Bwana. Tuomba ukapate kuzungumza nasi na hata ukapate kujitwalia sifa, maana wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Hivyo basi tutendee yaliyo mema na ukapate kutubariki, maana baraka ni zako Bwana. Asante kwa sababu umesikia na asante kwa sababu utatenda. Na hayo yote tunaomba tukiamini, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na hata pia kuamini. Amen. Mpendwa mtazamaji, ningependa siku hii ya leo tukaweze kunenea jambo ambalo ni baraka. Kaweze kunena kuhusu msamaha, baraka za msamaha. Na kama vile tunajua ya kwamba msamaha ni jambo la maana sana katika maisha ya mwanadamu. Na ikiwa ni jambo la maana sana, kuna mambo ambayo inatupasa tujiulize wakati huu ambao tunaongea kuhusu msamaha ama forgiveness. Tujiulize, je, msamaha kwanza ni nini? Msamaha kwanza ni nini? Msamaha ni nini? Maana tunaweza sema msamaha ama nimekusamehe.
Na umekuwa ukisikia watu wakisema ya kwamba labda nimekusamehe, na ukiendelea kukaa kidogo unasikia huyu yule mtu anakuambia ya kwamba unakumbuka siku fulani ulinikosea. Na ni vizuri tujiulize na tuanze kupanua mawazo yetu na tujiulize ili neno ambalo linaitwa msamaha ni neno ambalo linaweza kusamehewa ama ni jambo ambalo linaweza kufanyika. Kwa mfano, huwa unashindia jambo moja tu. Msamaha ni jambo ambalo linapotoka katika kinywa chako liwe limetengenezwa vizuri ndani ya moyo wako na likawa na maana sana, ili uweze kupata ama uweze kuendelea. Neno hili pia si jambo wakati unapotoa neno kama hili linakuwa jambo la kushindia kila wakati. Na ndio maana unapata watu wanasema nilikusamehe lakini sitawahi sahau. Na hilo ni kumaanisha ya kwamba japokuwa unasema ya kwamba ulimsamehe, lakini kuna jambo ambalo liliweza kutoka. Na ndio maana nasema ya kwamba katika Agano hili Jipya tunaona pia Yesu akinena jambo hili la msamaha, na hasa akilifundisha katika maombi. Kwenye kitabu cha Mathayo 6 tunaona akifundisha hili jambo katika maombi, na tunaona ya kwamba mfano mzuri wa Mungu ama wa msamaha tunaona ya kwamba tunaletewa na Mungu mwenyewe kwenye kitabu cha Ezekieli 18. Ezekieli 18, na tunaangalia kwenye mstari ule wa 21, na neno la Mungu linasema, lakini mtu mbaya akingairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hatakufa. Hii ni ishara tosha ya kwamba mtumishi wa Mungu Nabii Ezekieli anatuletea maana sawa ya kwamba dhambi ambazo zimesamehewa. Maana msamaha unatokana na kosa ambalo labda mtu alikufanyia, na ndiyo maana tunaona ya kwamba maana sahihi ni Mungu mwenyewe ananena vizuri na anasema ya kwamba ako na mfano mwema wa msamaha, na yeye anasema ya kwamba anaposamehe mtu usahau kabisa. Lakini anakumbushwa hili kosa na nini? Anakumbushwa na ukilitenda tena. Kwa hivyo ukitenda tena unamkumbusha japokuwa ulikuwa umesamehewa. Ndio maana anasema ya kwamba ishara tosha ya kuonyesha ya kwamba nimesamehewa kabisa, Biblia inasema ya kwamba mtu mbaya akingairi na kuacha, yaani akitubu na kuacha kabisa, akiacha kabisa dhambi alizozitenda na kuzishika amri zangu zote, hayo ni maneno ya Mungu, na kutenda yaliyo halali. Akiacha hayo na kuanza kutenda yaliyo sawa yanayostahili machoni pake Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ya kwamba huyo ataishi atakufa. Na ni maana sawa ya kwamba amesamehewa na zile dhambi zote ambazo alikuwa akizitenda zimefutwa kabisa, na hivyo ataishi milele. Turudi tena kwa upande wetu sisi kama wanadamu. Wanadamu tuna tabia ya kusamehe na kutosahau. Na ndiyo maana tunapoingia katika sala ya Bwana ambayo Yesu alifundisha kwenye kitabu cha Mathayo 6, tunaona pia katika yale maombi anasema na utusamehe, yani anatufundisha jinsi ya kuomba, na anasema na utusamehe makosa yetu kama vile nasi tuwasameheavyo wanaotukosea ama wadeni wetu. Na hivyo inaonyesha ya kwamba kama hakuna msamaha pia ni kizuizi katika maombi yetu. Na hili linatuonyesha na linatuletea maana sawa, maana ya msamaha. Kwa hivyo ikiwa tunataka pia na sisi tusamehewe, ni lazima pia tujifundishe kusamehe. Baraka moja ambayo inatokana na msamaha ni nini? Baraka ya kwanza ni uzima wa milele. Mtu wa kwanza akisamehewa anapata kuwa huru, na unatembea ukiwa moyo wako, yaani unasikia moyo wako japokuwa ulikuwa mzito wakati ulikuwa umembeba mwenzako, wakati ulikuwa umemweka mwenzako ndani ya moyo wako, basi neno ama jambo hili linakuweka huru wakati ambapo umesamehe. Kwa hivyo ukipata msamaha pia unawekwa huru na unakuwa na ule uhuru wa kutembea, na baadaye unafikia uzima wa milele. Kwa sababu kama hautamsamehe mwenzako, basi inaonyesha ya kwamba hauna hazina katika ufalme wa Mungu. Hauna hazina katika ufalme wa Mungu. Neno hili msamaha tunaliona katika Biblia mara 64, kumaanisha ya kwamba neno hili ni la maana sana katika maisha yangu na katika maisha yako mtazamaji. Familia nyingi zimevunjika kwa sababu ya kukosa msamaha. Mume na mke hawasameani, watoto hawasameani, yaani wazazi hawasamehi watoto, na familia nyingi zinaingia hali ya utengamano, hali ya utengano, na laana inaingia katika familia, na unapata ya kwamba hiyo familia haiwezi ikaendelea. Na familia ikiwa haina msimamo, kanisa pia linakuwa na shida sana. Maana kama nyumbani hawaongeleshani, hata wakiingia katika nyumba ya Bwana unapata hakuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo kuna baraka katika kusamehe, wapendwa. Kuna baraka katika kusamehe. Kuna baraka katika kuelewa hali hii ya msamaha. Msamaha si jambo wakati umemsamea mtu kuendelea kukumbuka, japo kuwa alitasahau, lakini na wewe uliyesamehewa jifundishe kutenda mema, maana unapotenda mema, wema unafunika ubaya wote uliotendewa. Kwa hivyo jifundishe kutenda wema ili uweze kufuta jambo ambalo labda limefanya kuwe na kule kupitana, na ili neno la Bwana na injili ya Bwana iweze kwenda mbele. Neno hili linajenga imani na maisha ya Mkristo. Msamaha unajenga imani na maisha ya Mkristo. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye mwema na mwaminifu, tumbele zako tukisema ni asante kwa sababu ya neno lako ambalo limetupatia na limetufundisha namna ya kuwa na msamaha, namna ya kushirikiana katika kupendana. Maana tunajua ya kwamba msamaha unadumisha upendo, na hili jambo linatupeleka katika ama karibu na ufalme wako. Na hivyo basi litafanya na kanisa, litafanya na familia, litafanya na urafiki uweze kudumu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo Baba, tunaomba ukawa pamoja na mtazamaji, ukituongoza zote kwa ajili ya uweza na utukufu wa jina lako. Bwana, tubariki na utembee nasi na utulinde katika siku yote, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, tumeweza na kufundishwa juu ya msamaha na tukaweza na kujua msamaha ni nini na vile ambavyo tunafaa na kukaa ama kufanya, yaani tukiwa wakati ule ambapo tumeweza na kusamehe wenzetu. Na hapa tumeweza na kuona ya kwamba wakati ambapo tumeweza na kutenda dhambi, Mwenyezi Mungu utusamehe Na kusahau kabisa. Hivyo basi tunafaa kuwa kama tu Baba yetu ambaye ni Mungu mwenyewe. Wakati ambapo umesema kwamba umeweza na kusamehe mwenzako, unasamehe na unasahau kabisa. Maana wakati ambapo umeweza na kumsamehe, hata na wewe unakuwa huru na unakuwa kwamba ubebi mtu. Yaani maana wakati ambapo umesamehe mtu na unasema ya kwamba sitaweza na kusahau, unakuwa unambeba kila wakati, kila wakati unakuwa unamfikiria, unafikiria yale ambayo aliweza na kukutendea, na unaendelea na kujiumiza, unaumia ndani yako, na hata yani unakuwa tu unajitafutia magonjwa. Hivyo basi ukisamehe mtu, yani sahau tu, msahau, ndio usiweze na kuendelea na kumbeba katika moyo wako. Msamehe. Hata wakati ambapo yani Jobu aliweza na kusamehe wale ambao ni marafiki zake walikuwa wamemkosea, wakati ambapo hata yeye aliweza na kuwasamehe, aliweza na kupokea baraka kwa wingi. Hivyo basi ndio sababu tumeweza na kufundishwa na kuona kwamba katika msamaha pia kuna baraka. Tusamehe wengine na ili tukaweze pia na kupokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni maombi yangu ya kwamba ukaweze kuwa na roho ya kusamehe na pia kusahau. Pasa tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mwenyezi Mungu akubariki na endelee na kukuongezea mengi ni kwa sababu yetu. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.